Mambo vipi mwanamichezo wa Mawengi TV bana, ni kukaribisha katika kipindi cha kuweza kuangazia habari za kimichezo ambazo zimeweza kujiri katika anga tofauti tofauti, na kubwa zaidi tunaenda kuangazia sakata ambalo limeweza kutokea siku za hivi karibuni au hapo jana, ambapo klabu ya Simba rasmi imeweza kuachana na aliyekuwa kocha wa klabu hiyo Robertinho maarufu kama anavyofahamika. Na hapa utakuwa nami Karibu Mashaka, lakini nipo na mchambuzi wa masuala ya kabumbu hapa ndani Benedicto Misana. Tutaweza kuangazia kwa kina zaidi. Beni, nafikiri mambo yako sawa kwa upande wako na ninaona leo umeweza kutia uzi wako fulani hivi wa rangi mbili mchanganyiko.
Njano njano, njani, rangi mbili mchanganyiko.
Sijajua unaashiria nini Beni?
Hii kawaida, nguo kawaida tu. Kwa hiyo sichukuliwe kama upande wa pili.
Okay, sawa. Sijasema upande wa pili moja kwa moja ni oh, okay.
Ni mtoko wa siku, si umeelewa? Mtoko wa siku. Ukiamua kutoka naye hivi ndo maana nasema utafasiri inaweza kuwa tofauti.
Sawa. Nafikiri utakuwa umetisha sana. Beni, tujaribu kuangazia sakata ambalo limeweza kutokea kunako klabu ya Simba ambapo rasmi taarifa imeweza kutolewa na klabu kupitia mtendaji mkuu wa klabu hiyo ambaye ni Imani Kajura kwamba wameweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili kuweza kuachana na aliyekuwa kocha wa klabu ile Robertinho.
Yeah.
Tuzungumze Beni kwa kina zaidi ili kusudi mtazamaji aweze kupata kitu kwamba klabu ya Simba kwa jinsi ilivyofanya maamuzi hayo ni sahihi kwa walichokifanya kulingana na mwenendo wa kikosi cha timu, pengine na rekodi au takwimu ambazo alikuwa nazo Robertinho akiwa na Simba kwa kipindi chote,
Ndio. Ukimchukua Robertinho takwimu zake kwa mechi za kimashindano ni takriban mechi 20 na ngapi, 22 mechi za kimashindano, maana yake toka tu yani ukiacha hizi mechi za kirafiki za kimashindano kutoka haji, umeona
mashindano yote ambayo ameweza kucheza akiwa na klabu ya Simba 22, 18
NBC Premier League ndo 18, umeona.
okay,
Na ukichukua na za hivi karibuni ambazo kwa mfano mechi mbili za CAF Champions League ni mechi 22, kwa sababu ukichukua mbili za kutafuta ile nafasi ya kufuzu hatua ya makundi Champions League ni mechi mbili dhidi ya Power Dynamo nyumbani, ugenini, zote sare.
jumlisha CAF Champions League nini 22. Okay,
Yeye kaenda hatua ya Simba, kaenda hatua ya makundi kikanuni. Ukichukua FL hizi mbili, sare nyumbani, sare ugenini, kanuni zikashindwa kumpa matokeo. Kwa hiyo kwa aina hiyo ya matokeo ndani ya msimu kwa kipindi kifupi ukichukua kupoteza kwake na takwimu kwenye hizo mechi 22 kapoteza nadhani mechi moja tu ambayo ndio ya juzi ambayo amecheza dhidi ya Yanga kapoteza kwa idadi ya goli 5 na ndio mechi ambayo imemuondoa.
mechi moja nafikiri,
Lakini tukiacha kupoteza turudi kwenye trend ya matokeo ilikuwa inasemaje, na baada ya Simba kuwa anapata ushindi kwenye zile mechi 20 na ngapi, kwenye mechi 22 nadhani mechi sare katoka sare mechi kasi kosei kama mechi mbili sio.
mechi mbili kama mbili hivi,
Sasa tukiachana na hiyo takwimu ya na huko nyuma mechi tano sio.
mechi mbili kwa upande wa ligi nafikiri, lakini ukijumlisha huku ni kama mechi tano hivi.
Sasa tukiacha mechi tano, kwa hiyo tukiangalia kwa aina ile ya matokeo ambayo alikuwa anayapata, kitu gani kilikuwa kinazungumzwa nje? Kilichokuwa kinazungumzwa nje, timu inashinda lakini watu hawana furaha. Ina maana timu haikucheza vizuri. Umeona? Na yeye Robertinho alikuwa anakuambia ni objective. Umeona? Na kama ni objective game, ni objective style of playing, ni yeye alikuwa anaamini hivyo, lakini mapema kabisa kuanzia mashabiki na baadhi ya viongozi wa Simba walikuwa waamini kile ambacho timu yao inakifanya kwenye kupata matokeo. Yaani timu inashinda lakini mko na pressure. Sasa kwa scenario ile unajua ni tayari, yani ilikuwa inakuonyesha tayari. Mimi binafsi kilichokuwa nakiona, binafsi hata nilikuwa nikipata nafasi ya kuzungumza na watu nje, kitu ambacho nilikuwa nakiona nilikuwa naona kwamba Robertinho yupo Simba, sasa ni mwalimu ni kocha wa Simba, lakini muda wake wa kufukuzwa, kitu kitakachokuja kumfukuzisha ni mechi moja tu. Hata kama isingekuwa ni Yanga basi mechi hiyo.
Sasa Beni, kwa maelezo yako manake kuna namna
Yani kuna fukuto lilikuwa lishaanza kuonekana kwamba ndio maana hata kuna mechi, kuna baadhi ya wachezaji ambao ulikuwa unawaona kwa nini kocha kaanza nao? Yes, si umenipata vizuri. Kwa nini kocha kaanza nao na kwa nini alivyowatoa? Pressure imekuwa ni kubwa na watu wamelaumu.
Beni, mimi nataka nikuulize swali moja kwanza kabla tujaenda mbali,
Umeona? Yaani tunavyozungumzia sio nielewa, wewe mwenyewe ushaelewa kwa nini namaanisha nini.
lakini bado nina swali moja ambalo nataka nikuulize, pengine anaweza kawa mengi, lakini kwa sasa hivi nataka nikuulize. Kilichomuondoa Robertinho Simba unafikiri ni kitu gani hasa? Ni trending ya matokeo Na kitu ambacho kinaweza kikamsababisha kocha yeyote kufukuzwa kwenye timu yoyote duniani, sio Tanzania tu, duniani, ni kitu gani?
Na kilichofukuza Robertinho Simba, yani kuwa kocha wa Simba ni viongozi wa Simba kutokuwa na mipango endelevu. Umeona? Yaani mimi Robertinho amefukuzwa, sawa kafukuzwa, sio kwa sababu yake yeye kufukuzwa. Kwa sababu ingekuwa kafukuzwa kipindi kile ingekuwa yani ingekuwa kama Yanga walivyokufukuza wakafukuza mpaka coach, mpaka mtu wa mtunza vifaa, kit manager alifukuzwa. Benchi zima likaondolewa, wakaletwa watu wengine. Ndio hivyo hivyo kwa Robertinho, kama shida ilikuwa ni benchi la ufundi, wangefukuzwa hata kina Daniel Kadena ambao wamechukua kaimu kocha, wote wale wangefukuzwa. Lakini ukija kuangalia kwa ndani kabisa unaona shida ni viongozi. Na sasa issue za usajili bado kuna siasa nyingi Simba sasa hivi kwa hivi karibuni kwenye issue ya usajili kuna siasa nyingi.
Unavyosema issue ya usajili kuna siasa, hebu weka sawa, labda pengine siasa
Ndo na kuelekea kwa sasa kwamba Robertinho kufukuzwa yani ilikuwa ni swala la muda tu. Mimi nilivyokuwa na mimi mmoja kati ya makocha ambao nilikuwa nasema endapo Krismasi, tukila Krismasi tukienda tukimaliza mwaka, tukianza mwaka mpya bado yupo kwenye kibarua chake ni Robertinho. Yani nilikuwa naweka Robertinho, nilikuwa namweka Yusuf Dabo ambaye tunaambiwa ndo kocha mkuu lakini sio kocha mkuu. Nilikuwa namweka yani wale po nje tu kukaa kaa kivuli, sisi tunajua kwamba ni makocha lakini vibarua vyao havieleweki.
kwa amekaa kama kivuli.
Yaani ukiingia ndipo vibarua vyao vifanyeje? Havieleweki. Cha kwanza aina ya matokeo, cha pili pressure ambayo wanapewa na kutoka kwa mashabiki mpaka kwenda kwa viongozi. Lakini vile vile kocha mwingine Cedric Kaze ambaye tayari kashabwaga manyanga na yeye kwa simpi nafasi ya kuendelea kukaa kwenye nafasi yake kwa muda mrefu. Lakini kocha mwingine ambaye mpaka hivi tunavyozungumza simuoni kwenye kibarua, kocha Geita Gold. Na ile moja kati ya makocha sita ambao nilikuwa nasema hawa mpaka tunaenda kula Krismasi, tukimaliza tukielewa Krismasi wakiwa kwenye vibarua vyao ni asilimia ndogo sana. Kwa asilimia chache sana nawapa mimi kukaa kwenye. Kwa hiyo tukirudi kwenye issue ya Robertinho, mimi nilikuwa naona nafasi ya kufukuza Robertinho ilikuwa ni mapema sana, ila kuna vitu vidogo vidogo vilikuwa vina, yaani kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanampa heshima ya kuendelea kubaki kwenye kibarua chake kwa sababu ya aina ya matokeo.
Mimi okay.
Muda ambao walikuwa wanampa matokeo ndio watu wengi walikuwa wanamsifia, hata baadhi walikuwa na baadhi ya maandiko yanasema Robertinho ni master wa mbinu, lakini ubora wa mchezaji wachache ndio walikuwa wanampa kibarua, wanampa nafasi Robertinho kuendelea kubaki kwenye kibarua chake. Kwa hiyo kwa aina ya matokeo ambayo ameyapata juzi, amekwenda kuthibitisha kwamba viongozi mle ndani walikuwa wana imani na Robertinho. Mashabiki, viongozi wa Simba walikuwa wana imani na Robertinho, japokuwa timu ilikuwa inapata nini? Ilikuwa inapata matokeo, lakini ile aina ya uchezaji, falsafa na aina ya wachezaji ambao wapo bado walikuwa wanaendelea kumfichia madhaifu Robertinho kwa aina ya mpira sasa hivi na ugumu wa ligi ulivyo sasa hivi.
Mimi unaposema kwamba viongozi wa Simba walikuwa hawana imani na Robertinho, unataka kumaanisha kwamba kabla Robertinho hajaja Simba, yani kabla Robertinho hajatoa Simba alikuwa Vipers ya Uganda. Na unataka kumaanisha kwamba ni kwamba walimsajili kuja kuifundisha Simba pasipo kumresearch au kumfanyia utafiti kwamba ni kocha wa aina gani.
Shida yani umezungumza Robertinho alikuwa Vipers na Robertinho amekuja Simba. Vipers Robertinho kaitengeneza yeye mwenyewe. Si umeona? Yaani ile unaiona ile pale kina Gift Fred ambao yes nani yule ambao wakina ya Milton Karisa unaona pale Vipers, unaona akina nani yule ambaye ameenda China alikuwa anatajwa kujiunga Manzoki wale unawaona wale.
Milton Karisa, Cesar Manzoki.
Wale hawakuja hawakuitengeneza Vipers shindani ambayo ilikwenda kucheza mpaka hatua ya makundi kwa mara ya kwanza chini ya Robertinho kwa bahati mbaya. Wale ni ile ni project ipo ilitengenezwa. Rogers, kuna mchezaji mmoja anaitwa Rogers Mato yuko anacheza The Cranes Uganda. Yule katokea pale na yule katokea pale kwa sababu kuna system, yani kuna mfumo umetengenezwa kwa gumu wachezaji pale. Kwa hiyo Robertinho yeye alipewa project bana, hii hapa fanyeje? Tutengenezee timu, tumekupa muda tutengenezee timu ikashindane. Robertinho akapewa muda akatengeneza timu. Kasajili wachezaji anaowaamini. Bahati nzuri Robertinho ni mchezaji ambaye anacheza sana, anaamini sana soka la vijana, kaitengeneza Vipers, imeshindana. Simba amemuona pale, ameona ni kocha ambaye ana vision za hapa na pale za kuisaidia timu yetu, wamemchukua wamemleta kwenye kikosi. Ndio maana alipofika kwa mara ya kwanza timu inakwenda Uturuki kwenye pre-season Simba, akasema mimi option yangu ya kwanza naomba mnibakishie na nini Kibu Dennis, mnibakizie Bibu Kiombo, mnibakizie baadhi ya wachezaji ambao damu ilikuwa inafanyaje inachemka, kina Nasoro Kapama wale unaona pale, japokuwa umri umesogea, lakini bado yeye alikuwa anaona kama ni wachezaji ambao wana kitu yeye akiwapa ambayo akimpa muda akikitengeneza kwa wale wachezaji watamsaidia.
Wana kitu ambacho wanaweza kumwofa.
Umeona? Lakini tukirudi kwenye uongozi kuna kukusemea wale viongozi wale wachezaji walikuwa waamini. Umeona? Niamini mimi Kibu Denis isingekuwa mechi ile ya bao 2-1 kuibuka man of the match ama kufunga goli moja likampa kile jina la Kibu Mkandaji. Kibu Denis ile ndio ilikuwa mechi yake ya safari ya kuondoka ndani ya Simba, lakini ile baada ya kushinda ikampa uaminifu, ikampa jina uaminifu kwa sababu tu amefunga Yanga.
Ikampa jina fulani hivi kwa sababu tu ameifunga Yanga.
Kwa hiyo ROBERTINHO hakupewa muda wa yeye kutengeneza kile ambacho anakiamini ndani ya Simba, ila alipewa muda kuendeleza kile ambacho, yaani kuendeleza kile kibovu ambacho kilikuwepo ndani ya Simba, kufanyaje kupata matokeo. Ndio maana ukiona hata aina ya usajili ambao unafanywa, Simba amefanya usajili sio wachezaji 10 wale. Leo nikikuuliza ni wangapi wanaanza kwenye first 11 ya mwalimu, ni wawili, Che Malone na Fabrice Ngoma.
Ni Shema, nafikiri na Shema yule amechukua nafasi ya Joash Onyango ambayo ilikuwa ni wazi.
Joash Onyango ambaye alitolewa kwenye nini? Kwenye wazi, lakini bado sio mchezaji yule ambaye tulitegemea kwamba akija atakuja kuongeza kitu tofauti na ambaye ameondoka. Si umeelewa? Ameondoka Erasto Edward Nyoni ambaye alikuwa akicheza ile eneo, yuko Namungo. Ameondoka Joash Onyango ambaye alikuwa akicheza ile eneo, amekuja Che Malone. Yuko wapi? Kila siku ni Simba ambaye kwenye mechi 10 za nyuma wameconcede. Yaani tuchukue tuachane za nyuma, tuende kwenye mechi za ligi. Kwenye mechi za ligi wamecheza mechi 7. Tumeona mpaka hivi sasa tunazungumza. Wamecheza mechi 7. Mechi 2 pekee Simba ndo hawajafungwa goli. Mechi dhidi ya Dodoma Jiji na mechi dhidi ya Coastal Union.
Okay, Beni tu.
Kwa hiyo mimi nimalizie kwamba shida ilikuwa kwa ROBERTINHO.
Okay.
Shida ni kuanzia kwa viongozi. Siasa na drama kwenye masuala ya serious yanawafelisha Simba. Shida sio mwalimu, shida ni wenyewe viongozi mle. Siasa za kutokusajili wachezaji ambao wanaendana na ubora na quality ya Simba zimekuwa ni nyingi. Yaani imekuwa piga piga zimekuwa ni nyingi sana. Hivyo wewe unaendaje kumsajili mchezaji ambaye hata vilabu vya huku chini vinamkataa, wewe unamleta pale akakupe kitu?
Beni, mimi nataka nikuulize swali moja. Katika wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na Simba, unaweza kuniorodheshea wachezaji pengine ambao hawakuwa na hadhi yoyote hata kidogo ya kuweza kucheza pale Simba?
Mimi sitaki niwataje, lakini wenyewe nitakupa na kweli au kustahili kucheza ndani ya Simba. Ngoja nikupe mfano. Wakati Yanga wanaanza project ya Nabi, waliprune wachezaji wengi, watu wakajiuliza, wachezaji vipi, mbona wameondoka? Na zikaja tuhuma kama hizi ambazo ziko za Simba sasa hivi kwamba kuna wachezaji wametumiwa, wamekula rushwa, sijui kwa ajili ya wamehusika kwenye shughuli za kupanga matokeo, lakini hizo ni siasa tu. Kikubwa sisi tunachozungumza ni quality. Yanga walifanya vile, waliprune akina Kevin Yondan wale, akina Lamine Moro wale wakaondoka, akina Juma Makapu wale walikusikia kipindi kile watu wanaona ndio top performance player kwenye kikosi cha Simba, lakini cha Yanga.
Cha Yanga.
Lakini ulivyoingia uongozi mpya wakina huu ambao upo sasa hivi akina Shindo Msola alivyomwamini Engineer Hersi na GSM wakaingia, walivyochungulia wakaona tunakwama wapi, tutafute wachezaji ambao quality yao ni kubwa, inakuja kufanyaje, kushindana. Wakapiga wakapiga chini kikosi kile cha kilichokuwepo, wakaingiza watu wapya. Leo hii ni Yanga ambayo ni msimu walivyoponi kile msimu wa kwanza hawakutoa ubingwa, wakaona makosa ni wapi, wakarekebisha, wakaleta watu wapya akina Fiston Mayele. Na bahati nzuri kipindi kile Engineer Hersi alikuwa na cheo cha mjumbe sijui wa bodi ya mjumbe alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya usajili, akawa anaenda yeye anahusika direct.
Na of course alikuwa anahusika mwenyewe direct kwenye usajili wa wachezaji.
Afu kipindi hicho akiwa ni mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM ambao wao walikuja kama wawekezaji, si umeona kwenye ile timu.
GS.
Sasa ina maana fedha ilikuwa inatoka upande wa GSM kwenda kusajili, akawa anaenda yeye mwenyewe kusajili wale wachezaji, iko ogopa kupigwa. Sasa Simba kinachowatafuna ni kitu kimoja. Ndio maana Mohamed, yani wapigaji ni wengi, ndio maana Mo anaandika sana maandiko mengi kwamba mimi natoa hela nyingi za kwenda kusajili wachezaji ambao wanakuja kushindana ndani ya Simba. Si waoni, kuna watu wananizunguka, na ni kweli ukiangalia kuna usajili ambao unaona huyu ni kikundi tu cha watu kimesuggest pale, kimepiga hela, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo Simba haiku, yani shida ya Simba haikuwa ROBERTINHO. Kwa sasa hivi sio ROBERTINHO. Shida ya Simba ni viongozi wenyewe. Si umeona?
Okay.
Wewe ngoja nimalize. Wewe kulikuwa na sababu gani ya Mgunda kuletewa ROBERTINHO? Yaani kulikuwa na sababu gani ya Mgunda kuletewa ROBERTINHO?
Basi hapo inategemea na management yenyewe, kwa sababu ukiangalia statistics Beni kwenye baadhi ya vilabu hapa nchini wamekuwa na ile tabia au ile kasumba ya kusajiliwa makocha ambao ni kutoka nje ya nchi.
Sasa ndio wewe nakwambiaje? Shida hata makocha Yaani Shida inayowatafuna Azam na shida inayowatafuna Simba ni vile vile. Yaani shida ni ile ile, changamoto ni ile ile. Kwa nini? Kwa sababu kwa hivi sasa Simba wenyewe wameamua kuacha hapa katikati walikuwa na serious kidogo.
Simba Beni, unavyosema shida ni ile ile, ni kama mimi nimeshindwa kuelewa kidogo, kwa sababu ukiangalia takwimu za walimu ambao wanapita Azam na jinsi wanavyoondoka na yacha Azam kilivyo ni tofauti kidogo na Robertinho ambaye ameondoka akiwa amepoteza mechi moja.
Yaani shida ngoja nikwambie, shida ya Azam, shida huwa sio yaani shida huwa sio usajili. Shida huwa ni viongozi. Si umeona? Shida kuna muda unaona kweli hii viongozi vipi? Yaani ile wanavyosajili mtu wakimleta na wale waliopo ambao kwenye top performance wanavyochukuliwa, unaona kama hao hawajafanya kitu. Si umeona? Ndio sasa na Robertinho ndo Simba kinachowatafuna. Simba kinachowatafuna kwenye uongozi, wapigaji ni wengi kuliko wenye vision na timu. Si umeelewa vizuri? Wenye machungu na timu au wenye kuiona Simba ikisogea ni wachache, lakini wavimbia tumbo ni wengi. Ni mimi sitaki niwataje kwa sababu ya defense zao na nafasi zao, lakini mimi nakupa hiyo na mtazamaji mtazame hivi sasa achunguze yeye mwenyewe aone shida ni wapi.
Okay. Beni, mimi nataka nikuulize pia bado nina swali kwamba kwa aina ya takwimu ambazo alikuwa nazo Robertinho na ameondoka hii leo katika viunga vya Simba pale akiwa takwimu ya kupoteza mechi moja pekee ambayo ameweza kufungwa na Young Africans, ambayo naweza nikasema ni sababu kuu ya kuondoshwa katika kikosi kile.
Yeah. Yeah.
Simba wanahitaji mwalimu wa aina gani? Kwa sababu ninafahamu kwamba timu yote inapo unasema,
Yaani Simba, yaani ngoja nikusahishe kidogo. Robertinho kufukuzwa na Yanga, yaani kufukuzwa na Simba sio kwenye mchezo wa Yanga. Yaani kilikuwa kinatafuta kilikuwa kinatafuta kisababu.
lakini ndio kitu kisababishi.
Yaani hii ndio sababu kuu ambayo imekuja kuonekana. Lakini Robertinho kufukuzwa kwake ilikuwa ni mapema sana. Yaani fukuto la kufukuzwa Robertinho ni mechi dhidi ya Power Dynamo. Sisi unaelewa vizuri.
Okay.
Mechi dhidi ya Power Dynamo fukuto lilianzia pale. Mpaka hizi mechi nyingine unazoziona timu inacheza watu wana furaha. Yaani ukimtafuta mtu ambaye alichukua ile kauli kwamba sisi timu inashinda lakini haichezi vizuri, ni mtu ambaye anatoka mle mle ndani ya Simba ambaye kwenye zile zile kamati, maana yake fukuto lishaanza. Ila kuna wadau tu wamekuja kulitoa kwenye vyombo vya habari, usimeelewa. Kwa hiyo hii kufungwa na Yanga ni sababu kuu ambayo imeonekana, lakini Robertinho fukuto lake kufukuzwa lilianzia kwenye mechi nyingi. Kuna watu wengi hawana imani naye na inaonekana kuna mtu kamleta, umeona?
Na pengine Beni, mwalimu yeyote katika timu anapokuwa anaifundisha timu yoyote, kitu cha kwanza mimi nafikiri ni ushindi kwenye timu.
Ya ushindi.
Maana yake aipatie timu kile kitu ambacho inatafuta kwa muda ule. Sasa kwa nyakati hizi ambazo Simba ameweza kuachana na Robertinho ambaye kwenye takwimu za makaratasi zinamuonyesha ni mwalimu bora, ni kitu gani wanatakiwa wafanye huku wakiwa wametuambia kwamba wapo kwenye mchakato mpya wa kuweza kutafuta mwalimu ambaye atakuja kurithi mikoba ya Robertinho?
Kitu ambacho Simba anatakiwa kifanye cha kwanza, nadhani masuala ya kufungwa goli 5, hiyo ni kawaida kwenye mpira. Hata Yanga ambaye amewafunga goli 5, waisha kufunga goli 5 tena bila kabisa, simeelewa. Na waisha kufunga goli 4, simeona, wakaondosha na wenyewe wakaondoshwa baadhi ya watu kwa upande wa pili. Lakini Simba wataka kwanza waangalie upande wa management wao kuna shida, simeona. Inabidi sasa waingie watu wapya waliopo wamechoka, kina sitaki niwataje, lakini ile safu nzima ya uongozi iliyopo sasa, kuna baadhi ya majina inabidi yapishe, yakae pembeni, ingie damu nyingine, itengeneze kitu kipya. Hata vile vile hata kwenye kikosi Robertinho, mimi naona kikosi kilichomnyima ubingwa msimu uliopita ndio kikosi kile kile anachotafuta nacho ubingwa kwa msimu huu. Kwa nini? Wachezaji wawili pekee ndio wameweza kuingia kwenye kikosi kwa
Beni, kuna kauli ilikuwa inasambaa mitandaoni kwamba ukiangalia Simba na aina ya kikosi, upana wa kikosi cha Simba pengine inazidiwa na Azam. Hii inaweza kuwa na ukweli wote
Sio upana wa kikosi, quality ya wachezaji.
kuanzia quality, lakini pia watu wakawa na compare
Yaani ubora mchezaji mmoja mmoja wanazidiwa na Azam. Azam wana wachezaji bora sana, top player wako pale. Si unaona? Shida yao ndio tunarudi kule kule. Na wenyewe
na watu wakawa wanaenda mbali zaidi kwamba leo hii Mohamed Hussein akiumia nani ataingia benchi?
ukiona ndio hapo tunakuja kwanza. Ukichukua kikosi cha Azam kile ukimwaga Simba au Yanga, bro, mimi nakwambia hata klabu bingwa wanachukua ubingwa. Kwa nini? Kwa sababu ya aina wachezaji waliopo pale Azam. Wachezaji ukiwachukua CV yao na performance yao ni yani wameshiba. Sio, umeelewa vizuri? Wameshiba. Kwa hiyo ukirudi Simba, wachezaji waliosajiliwa Simba, leo nikikupa orodha ya wachezaji waliosajiliwa Simba na CV yao, yani inafikirisha kwamba ni wachezaji ambao wanajitafuta. Kwa hiyo ina maana wanahitaji muda wakae na mwalimu, watengeneze philosophy inayofanana, mchezaji mmoja mmoja, sio msimu mmoja au misimu miwili inayokuja kwa mbele inaweza kuwasaidia. Kwa hiyo Robertinho kafelishwa na viongozi, sio kwamba yeye kafeli, kwa sababu kikosi kilichomnyima ubingwa
Ndio kile kile ambacho kimeendelea kuonekana michuano hii.
ndio kinaonekana na kile kile kikosi ndio kinapambania kufanyaje ubingwa, kwa sababu namtaja Mohamed Hussein, Almost sasa hivi ni kama 6 season yuko na timu, unamtaja Shomari Kapombe yuko na msimu na yeye amechoka, anahitaji
Na katika mechi ile ambayo aliweza kupoteza kwa mabao 5, katika interview ambayo alikuwa akifanyia na waandishi wa habari aliweza kusema kwamba kuumia kwa Kibu Denis kulisababisha timu kudrop na kushindwa kufanya mashambulizi.
Yeah. Hizo ni pengine sababu za kiufundi kwa mchezo ule, si umeona? Lakini tukirudi in deep in source, kwa timu kama Simba kocha hataki kuzungumza sababu ile. Ameumia Kibu Denis, anatakiwa aingie mtu mwenye performance inayo, yani anayekupa 100% au 80% ya performance kama alikuwepo nayo Kibu Denis. Japokuwa uchezaji unaweza usiwe kama Kibu Denis, lakini performance ile commitment iwe ni zaidi hata 80% ya yule mtu ambaye amefanyaje ametoka. Ndio maana watu wengi wanaweza kumzungumza wakaizungumza Yanga kwamba mbona inabadilika, kwa sababu uwiano wa wachezaji hautofautiani kivile. Ndio maana unaweza kumuona Yanga kuna wachezaji ambao Gamondi anatumia sana kwenye michezo ya ligi kuu, unaweza kumuona Gamondi kwenye kuna wachezaji anawatumia sana kwenye michuano ya kimataifa na wako benchi kwenye ligi kuu, unaweza usione wasicheze. Kwa nini? Kwa sababu uwiano wao wa performance ni mkubwa. Yaani unaendana kwamba akitoka huyu leo unaweza usimuone Pacome ukamuona Mudathir au ukamuona Sama Abubakar Sure Boy, unaweza usimuone. Naomba nikukumbushe kitu. Mkude Mwako kumuona anacheza mechi za ligi kuu soka Tanzania bara kwa lini, lakini ile mechi kapata nafasi ya kucheza karibia mechi 5 hujamuona anacheza kwenye ligi. Kwa hiyo alichokizungumza Robertinho kina haki kile ambacho mimi nakizungumza, yani kina reflect kile ambacho mimi nakizungumza kwamba shida ni viongozi kutokuleta wachezaji ambao wanaendana na Simba, yani hawashindani. Si umeona? Yani ushindani wao ni tofauti na ushindani ambao yani tofauti na mashindano ambayo Simba anafanyaje, anashiriki.
Kwa hiyo Beni, mpaka sasa hivi tukubaliane kwamba Robertinho hajafeli, isipokuwa kilichomfelisha ni viongozi.
Viongozi ya viongozi kutokumletea watu sahihi wa kupambana naye, na kama walikuwa wanashindwa kwamba wanaona fungu, yani na kama Simba walikuwa wanaona fungu la usajili ni dogo, basi wangemsubiri wale wachezaji ambao wako kwenye bench, wakina Hussein Kazi, wakina Nasoro Kapama, wale wakina Chilunda, bwana mdogo Mohamed Musa yule ambaye alisajiliwa nadhani ni kilichomfelisha ni viongozi, na Robertinho katumika kuficha madhaifu ya viongozi.
Maana yake hawajamtimizia kumletea watu ambao wanaweza kufanya nao kazi. Jimson Mwanuke maana yake katumika kama kiki
Yaani yeye katumika kama kichaka cha watu kujifichia, lakini shida ni Simba. Simba drama zimekuwa ni nyingi kuliko vitendo. Yaani ndio yule mtu unaweza ulivyo, nakumbuka ile trend ya usajili kina Sheikh Maloni hadi afisa habari akachukua picha za majina akabandika kwenye gari yake akaita waandishi wa habari waanze ku. Kwa hiyo hizo drama zinatumika kuficha madhaifu ambayo yapo kwenye eneo la usajili la Simba na hata kwenye baadhi ya maeneo ya utawala. Kwa hiyo Robertinho amekuwa ni kichaka cha watu waliopo ndani ya Simba wanahusika na masuala ya uongozi kujificha, na sio kwamba Robertinho kafeli. Mimi binafsi, kwa sababu takwimu zinazungumza. Takwimu zinazungumza na zinamlinda.
na zinamlinda, zinamuonesha ni bora.
Yaani ukichukua takwimu zile ukienda hata kutafutia kazi unapata kazi kiurahisi. Kwa hiyo Robertinho mimi binafsi kafukuzwa kimakosa. Yaani kafukuzwa kwa sababu tu kulinda vibarua vya watu, lakini kuna watu walitakiwa waondoke hata kabla ya Robertinho.
Maanake kuna watu wanatakiwa waondoke na baadhi ya wachezaji pia waondoke ili kusudi aweze kupata nafasi na muda mzuri wa kuweza kutengeneza kikosi anachotaka yeye.
Nafasi kikosi anachokitaka, si umeona?
Okay.
Kwa hiyo Simba kuna damu mpya zinatakiwa ziingie kwenye viongozi, kwa viongozi Simba itakaa imara, si umeelewa? Kwa hiyo Simba mimi ninachokiona kwa haraka haraka nikiwa namalizia ni viongozi hawako makini, lakini kingine waache usajili wa kiki, watafute watu.
Hawako makini. Hawatekelezi shughuli zao.
Wewe ataenda kusajili, wewe Simba wewe ni kusajili mchezaji wa milioni 10 unamtengeneza kiki kubwa mpaka yani, waache ule usajili wa wachambuzi, watafute watu wengine, wachukue mtu walete aje wasaidie timu. Lakini wakitafuta usajili wa kwenye magazeti bado watakuwa wanachelewa, watarudi kule walikokuwa, tofauti na hapa katikati ambapo Simba walionekana kama tayari kuna kitu kipya wameshafanyaje, wameshakitengeneza kwenye mpira wa nchi. Imekuwa kama ni mfano wa kuigwa kwenye baadhi ya vilabu wakiwemo hata Young Africans ambao na wao kuna baadhi ya mambo naona kweli wanawaiga, mpaka unamwona Engineer Hersi anakiri kweli, mimi sisi tuliona kwa wenzetu wanafanyaje tu na sisi tukapita hapa tukaenda na kweli wameshaanza kufanikiwa.
Na wanasema kwamba kuiga kitu kizuri sio dhambi.
Yes, sio vibaya, sio dhambi.
Okay.
Kwa hiyo Simba waache drama.
Nafikiri tuishie hapa Beni, na imani mtazamaji ameweza kupata kile ambacho ameweza kukisikiliza hapa katika uchambuzi wetu ambao ulikuwa unaangazia takwimu za Robertinho pamoja na klabu ya Simba, ambapo inafahamika Robertinho sasa hivi hana kazi, hana kibarua katika Klabu ya Simba, na hii ni kutokana na kufuatia kichapo ambacho waliweza kukipata kutoka kwa klabu ya Young Africans cha mabao 5-1. Sasa sisi Mawengi TV hatuna la ziada. Mimi ni Karebo Mashaka, lakini ilikuwa na Benedicto Misana ambaye ni mchambuzi wangu, lakini pia nyuma ya kamera ilikuwa ni Goodluck Mhete. Nikukumbushe usisahau kusubscribe.